Mchezaji wa klabu ya soka ya Mbeya City wanakoma kumwanya kutokea jijini Mbeya, Richardson Ng'ondia. Huyu ni mchezaji ambaye alionekana kuwa na mwanzo mzuri msimu jana akiwa na klabu ya soka ya Mbeya City, wakati Mbeya City wanapitia changamoto ya kutokufunga bao katika michezo 8 msimu jana, unakumbuka ile? Richardson Ng'ondia ndiye ambaye alikuja kufunga bao baada ya michezo 8, na nakumbuka alifunga katika mchezo wa Mwadui, uwanja wa Mwadui Complex uliopo pale wilayani Kishapu katika mkoa wa Shinyanga. Leo tuko naye kwenye exclusive asubuhi hii na tunaungana naye hapa kutokea jijini Mbeya. Bana Richardson, kwanza karibu kwenye Sports Box ya UFR, na kwanza natamani tuanze kwenye eneo hili. Maisha yako ya soka yalianzia wapi Richardson, kwa faida ya Swaiba ambaye anatusikiliza kutokea hapa Tabora, Tanzania?
Maisha yangu ya soka ilianzia katika klabu ya Itezi United mkoani Mbeya, kipindi hicho ilikuwa daraja la tatu.
Ni tukio gani ambalo liliwahi kukutokea kiasi cha kufikia kukata tamaa ya kucheza au kujihusisha na mpira wa miguu?
Tukio liliwahi kunitokea na kufanya nikate tamaa ya kucheza mpira, niliwahi kupata ajali ya kichwa. Kipindi hicho nilikuwa niko katika mechi, ilikuwa mpira wa juu cross, nimeruka kupiga kichwa, niligongwa nyuma kwenye ubongo, nilizimia. Baada ya hapo nilitamani kabisa kuachana na swala la mpira.
Sasa ni ligi gani ambayo unatamani kukipiga zaidi kwa hapa Afrika na hata barani Ulaya, na pengine kwa nini?
Afrika natamani sana kucheza nchi za Kiarabu zenye asili za Kiarabu hizi, pia South Africa, lakini kwa Ulaya pale Uingereza ni ndoto yangu kubwa sana, inshallah siku moja itatimia.
Richardson, nataka nikusikie kwako, ni mkasa gani uliwahi kukutana nao mzee wangu kwenye mpira ambao huwezi kusahau kamwe, yani unasema hii kitu kilikuwa ni kikubwa sana kwako mzee wangu?
Kwenye mpira mikasa ni mingi, lakini moja ambalo sitakuja kulisahau, kuna timu fulani nilikuwepo, lakini yule mwalimu alinipa kauli ambayo sitakuja kuisahau, kwamba mimi kwangu huna uwezo wa kucheza nje ya uwezo wako, kwa sababu nina wanangu wanataka wacheze kwenye hii timu, nataka wacheze waondoke, waonekane, waondoke.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka zaidi kwa msimu wa mwaka 2019 2020 kwenye karia yako ya mpira wa miguu?
Tukio ninalokumbuka hapo ni tukio la kwanza hasa kubwa, ni mechi yangu ya kwanza ya ligi ambayo nilicheza pale mkoani Dodoma dhidi ya Dodoma FC. Lakini tukio jingine ninalokumbuka ni kufunga goli la kwanza la timu yangu ya Mbeya City kwa msimu huo, baada ya mechi 8 timu kucheza bila kupata goli la aina yoyote. Goli hili lilifungwa dhidi ya Mwadui katika uwanja wa Mwadui pale Complex. Japo tulifungwa 2-1, lakini niliweza kufunga goli moja ambalo lilikuwa ndio goli la kwanza la msimu.
Ni wachezaji gani sasa kwa hapa nyumbani Tanzania ama Bongo kama wengi ambao wanatambua na nje ambao wewe wanakuvutia sana pengine, na kwa nini unaweza ukatueleza hapa ndugu yangu?
Kwa Bongo wachezaji ambao unavutiwa nao, Clatous Chama. Kwanza ni mchezaji ambaye ni mbunifu sana, mtulivu, anatumia akili nyingi kuliko nguvu. Nje ya Bongo navutiwa na Lionel Messi. Mchezaji bora duniani. Ana kila kitu, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kutuliza timu, ana uwezo, ana spidi, ana ball control, ana ubunifu wa kutosha. Navutiwa naye sana.
Hebu tuambie mzee, pesa yako ya kwanza kuishika kutokana na kazi ya mpira wa miguu ambao unaifanya kubwa ilikuwa ni shilingi ngapi mzee, na ilikuwa ni mwaka gani?
Pesa yangu ya kwanza kushika kwenye mpira ilikuwa ni shilingi 500,000, pesa ya kwanza ya mpira kuishika kubwa.
Yes, na season iliyopita Richardson, ilikuwa nzuri sana kwako katika timu yako ya Mbeya City. Unadhani wapenzi na wadau wa mpira wa miguu kutokea hapo Mbeya walikupokeaje kwenye kiwanda cha mpira wa miguu?
Msimu ulioisha ulikuwa bora kwangu katika timu ya Mbeya City. Nadhani pia wapenzi wa timu yangu na wapenzi wa soka walinipokea vyema, maana nilipata pongezi na pia walinitia heshima niendelee kuongeza juhudi zaidi.
Okay, sasa Kibu Dennis Prosper alikuwa teammate wako msimu jana. Sasa hivi yuko ndani ya klabu ya soka ya Simba Lunyasi wa Mwituni Mnyama. Wewe kama mchezaji umejifunza nini kutokea kwa Kibu Dennis ambaye mlikuwa naye msimu jana ndani ya klabu ya soka ya Mbeya City na sasa hivi akihudumu ndani ya wanalunyasi Mnyama Simba wa Mwituni, Richardson?
Kibu Dennis Prosper alikuwa ni mchezaji mwenzangu hapa Mbeya City. Kikubwa ninachojifunza kama mchezaji, juhudi na subira ni kitu cha msingi. Ukiwa na juhudi, ukiwa na subira, ukiwa na nidhamu, utafanikiwa. Hivyo ni vitu ambavyo alikuwa navyo mwenzangu, ndio vilimfanya atoke hapa na kusogea Simba Sports Club.
E bana, msimu huu hapo ndani ya Mbeya City, Richardson, kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa wengine ni wazoefu katika ligi ya kandanda ya Tanzania. Frank Mchaki Kobera, Juma Luizio Ndanda, Paul Nonga, Deo Munishi, Deogratias Munishi Dida. Hao ni wachezaji wakubwa kwenye ligi. Je, unawazungumziaje na how do you feel ama unajisikiaje ndugu yangu kucheza na wachezaji hawa katika klabu moja?
Kuna maingizo mapya kama Frank Mchali Kobela, Juma Luzio Ndanda, Paul Nonga, Deo Dida Munishi. Hawa ni wachezaji wakubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kiukweli ukiwa na wachezaji kama hao una mengi sana ya kujifunza. Wana uzoefu, wameshacheza sana, wanaijua sana ligi yetu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana nidhamu kubwa, wana juhudi, wana upendo. Kwa kweli tunajifunza mengi sana kutoka kwao na wanatusaidia pakubwa sana.
Game yenu dhidi ya Mnyama Simba hapo Sokoine Mbeya, nahodha wenu bwana Mpoki Mwakinyuke alipata kadi nyekundu, kwa maana alionyeshwa na akatolewa kipindi cha kwanza. Ni kwa namna gani pressure ilikuwaje baada ya lile tukio ninyi kama wachezaji, lakini pia mwalimu Matias Lule, mtaalamu mwalimu wa mpira, aliwaambia kitu gani mpaka mkafanikiwa kushinda mchezo ule mgumu kabisa? Maana level of accuracy yenu, usahihi wa matendo ilikuwa ni ya kiwango cha peponi kabisa, Richardson.
Kwenye mechi dhidi ya Simba na wetu Mpoki Mwakinyuke alipata kadi nyekundu, lakini pressure yetu haikuwa kubwa sana kwa sababu mwalimu wetu alikuwa ashatuandaa kisaikolojia kwamba kwenye mpira kuna kadi ya njano na kadi nyekundu. Kwa hiyo kuna hapo inatokea kadi nyekundu, mtacheza vipi, mtafanya nini, hilo tulikuwa tushaandaliwa na mwalimu kabla ya mechi. Kwa hiyo hatari ilipotokea, pressure yetu ilikuwa ndogo, mwalimu alitutuliza, akatupunguza pressure, na sisi tukatulia. Tulipokuwa katika vyumba, kitu alichozungumza ni double effort, kwa sababu tayari tuko nusu, na ndio kitu ambacho tuliweza kukifanya.
Maisha ya soka bana ni mafupi sana, Richardson Ng'ondia. Je, wewe kwako umekwisha kufikiria cha kufanya pengine baada ya kustaafu? Na kama ndio, ni kitu gani ambacho unatarajia kwenda kukifanya baada ya wewe kuweza kustaafu, licha ya kuwa inawezekana ikawa ni mapema sana kulizungumza hili, lakini jukumu letu pia kukukumbusha.
Maisha ya mpira ni mafupi sana kiukweli. Kwa hiyo nje ya mpira bado shule zinaendelea na biashara ndogo ndogo zitaendelea. Baada ya mpira nafikiri tutaendelea na hivyo vitu vingine.
Na tamani pia kusikia kutoka kwako Richardson, vipi bana kuhusiana na ushindani wa namba, maana upo katika klabu inayofanya vizuri katika msimu huu, na hili linajidhihirisha kwa sababu mpo katika hatua nzuri zaidi kwenye ligi katika msimu wa 21 2022.
Ushindani wa namba upo na ni mkubwa sana kwa sababu wachezaji wote ni bora, wachezaji wote wako vizuri. Kikubwa ni pale unapopata nafasi ukiitumia vyema naendelea kuwepo mchezoni, lakini ushindani ni mkubwa sababu kila mchezaji aliyopo hapa ni mzuri na ni bora.
E bana, shukrani sana Richardson Ng'ondia kwa kuungana nasi hapa Mboka Manyema, tunaipata Tabora, Tanzania. And tuko vizuri bana, tunakushukuru sana mtaalamu.
Sina kikubwa hasa cha kuongezea hapo, lakini cha msingi tuombeane heri na uzima ili tuzidi kufikia malengo yetu inshallah.
Na pengine inawezekana kuna kitu ambacho ulikuwa unahitaji kuulizwa nasi hapa, lakini katika mjumuisho wa maswali yetu pengine hatujagigusia kabisa. Karibu bana kwa kuzungumza pia na wafuasi ambao wanakufuatilia Richardson.
La mwisho Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa timu yangu ya Mbeya City na kwa walimu wangu wote waliopita hapa kipindi ambacho mimi nipo na mwalimu wetu tuliye naye kwa kuweza kunipa nafasi na kuniamini kucheza katika timu hii ya Mbeya City. Mwisho, tuombeane heri na uzima ili tuweze kufikia malengo yetu katika soka inshallah.
Richardson Ng'ondia akiungana nasi asubuhi hii kutokea jijini Mbeya, na tumemsikia kimwaga hapo na amezungumza kiufupi anatamani kucheza soka South Africa kama ambavyo tulikuwa tunazungumza wakati huo anatolea mfano namna ambavyo wenzetu wameendelea kwenye miundombinu na mazingira ya football kwenye mazingira yake.